Vilevile wananchi wamepata fursa ya kujifunza masuala ya uhifadhi na mazingira, utalii, lishe bora, uwekezaji, huduma za kijamii na masuala mengine mtambuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa vyombo vya usalama wa raia mkoa wa Katavi kwa kushirikiana kuhakikisha hali ya usalama inakuwepo wakati wote wa maadhimisho ya wiki wa Mwanakatavi. Aidha, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii pia kuwashukuru wafadhili wetu waliochangia kufanyika kwa shughuli hizi kwa maadhimisho wakiongozwa na TFS, AGRA, TTCL, TANAPA, TPA, Rikolto, OCP, Minjingu na vile vile pia nishukuru taasisi za umma na taasisi binafsi kwa maadhimisho yajayo ili yawe bora zaidi, ili yaweze kuleta tija zaidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia kutoka kwa wawakilishi na wadau mbalimbali wakiomba angalau tufanye maonyesho haya angalau kwa mara mbili. Hili tumelipokea na tutalifanyia kazi kwa kuwasiliana na wadau wetu, lakini pia na kupata maelekezo na kibali cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu ili kuona namna ambavyo tunaweza tukafanikisha na tukayafanya kwa ufanisi wote kwa awamu hizo mbili ambazo wadau wetu wameziomba, lakini liko ndani ya uwezo wetu na Mwenyezi Mungu akipenda tutaona namna bora ya kulifanikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi ya mwaka 2023 wamejitokeza jumla ya waoneshaji wa shughuli za kiuchumi na huduma za kijamii wapatao 131, na kati ya hao 14 wametoka kwenye mikoa nje ya mkoa wa Katavi ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma, Tabora, Mbeya, Mwanza na Arusha. Aidha, takribani wananchi wapatao 17,256 wamepata fursa ya kutembelea maadhimisho haya katika viwanja vya Azimio mpaka kufikia tarehe 30. Kwa hiyo ni matarajio yetu mpaka kufikia leo watafikia zaidi ya 20,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi hii si ndogo kwa maonyesho kama haya, idadi hii ni kubwa sana, lakini pia ni matarajio yetu kwamba kwenye maonyesho yanayokuja tutajitahidi kuongeza ufanisi na ubunifu ili kuhakikisha pia tunapata ushiriki na ushiriki wa wananchi wengi zaidi.
Na kwa kweli wananchi hawa kupitia maonyesho haya ya wiki nzima, kwa maana siku 7 za Mwanakatavi, wananchi zaidi ya 20,000 wameweza kufika katika viwanja hivi na kuweza kupata elimu ya kilimo, kuweza kujisajili katika mbolea, kuweza kujifunza kuhusu pembejeo sahihi na imara, lakini pia kuweza kujifunza kuhusu teknolojia mbalimbali, zana za kilimo, zana za umwagiliaji pamoja na zana nyingine, pamoja na kusafirisha mazao na pembejeo mbalimbali. Mapato ya serikali yameweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndani ya miaka mitatu iliyopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kukusanya mapato zaidi ya 130% kwenye halmashauri zetu. Lakini pia kwa upande wa TRA pamoja na idara ya madini, pia mapato yameweza kufikia 100% na 85% kwa upande wa madini. Hali hii ni mafanikio makubwa ambayo yamesababishwa na uwepo wa miundombinu rafiki, miundombinu mizuri ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta hii ya uchukuzi tunafikika pia kupitia Ziwa Tanganyika. Tuna bandari ya Karema ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 48. Lakini pia tuna usafiri wa anga mara 3 kwa wiki kuja hapa Mpanda mjini kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine. Na kwa maana hiyo usafiri umerahisishwa zaidi, na maana hiyo pia imetuletea wawekezaji kwa wingi zaidi kwa sababu tunafikika kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza, swala la uchukuzi, swala la amani, lakini swala la Mheshimiwa Rais kuweza kutuwekea mazingira mazuri ya uwekezaji. Tumeweza kuongeza idadi ya wawekezaji ndani ya mkoa wetu, na sasa tunashuhudia wawekezaji wengi na hasa kwenye sekta ya madini ambao tayari wamefika na wanaendelea na shughuli za uchimbaji wa madini mbalimbali. Tumebarikiwa kuwa na madini ya aina nyingi, na kwa maana hiyo wawekezaji wanaendelea kufika. Lakini pamoja na hayo, tunawahimiza pia wawekezaji wa ndani kutoka mkoa wa Katavi Na wenyewe muweze kuchangamkia fursa hizi za uwekezaji ambazo zipo kwenye sekta mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewekeza pia katika kutenga maeneo kwa ajili ya kilimo kikubwa. Tuna ekari zaidi ya 115,000 katika halmashauri mbalimbali na zikiongozwa na halmashauri ya Tanganyika, na huko tayari tumepata wawekezaji wakubwa katika sekta ya kilimo ambao watafanya uzalishaji wa mazao mbalimbali, lakini tunao wawekezaji watatu ambao watakuwa ni wazalishaji wa mbegu ambao wamepata mkataba kutoka Wizara ya Kilimo na maeneo yao ya uwekezaji itakuwa katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Hayo yote ni mafanikio ya mazingira mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyaweka ya kitaifa na kimataifa. Hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi eneo ambalo linafahamika na bila kuwa na mwingiliano ambao sio mwingiliano sahihi kati ya wananchi, kwa maana shughuli za kibinadamu na maeneo yaliyohifadhiwa. Lakini pia katika utatuzi wa migogoro na kero za wananchi, hapa uwanjani dawati la ofisi ya mkuu wa mkoa limekuwepo wiki nzima na wameweza kupokea malalamiko zaidi ya 100 ya wananchi na kuweza kuyafanyia kazi, na machache yaliyobaki yamepelekwa kwenye taasisi husika kwa ajili ya kutatuliwa. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumeweka utaratibu na tumeupa jina. Tumeupa jina utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi vijijini. Tunauita Tuzungumze Live. Na katika Tuzungumze Live tunakwenda kwenye kata zote, vijiji vyote na mitaa yote. Hii ikiwa ni program maalum ya mwaka mmoja kuanzia mwezi wa 7 2023 mpaka mwezi wa 6 2024, tuwe tumemaliza vijiji vyote 172, mitaa yote 42 pamoja na kata zote 58. Na kufikia sasa tumeshafikia kata zaidi ya 40 kati ya kata 58, na tunaendelea hivyo kuhakikisha kwamba kero zozote zile ambazo zipo kwa wananchi tunazipokea na tunazitatua na tunazimaliza kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mapendekezo yametolewa kuhusu wiki ya Mwanakatavi. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wadau wote waliojitokeza katika wiki yetu ya Mwanakatavi tangu tulipoanza tarehe 25 mpaka leo tarehe 31. Hakika wananchi wetu wa mkoa wa Katavi wameweza kujifunza, wameweza kuelimika, wameweza kubadilishana uzoefu. Lakini tayari wapo wananchi walionufaika hapa kwa kukopeshwa matrekta makubwa na matrekta madogo, lakini wapo waliogawiwa mbolea, wapo waliopewa majembe ya kukokota kwa ng'ombe kwa ajili ya kwenda kuimarisha sekta za uzalishaji. Na kwa maana hiyo maonyesho haya ya wiki ya Mwanakatavi ni yenye manufaa makubwa sana. Ni maonyesho ambayo yanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kukuza utalii, lakini pia katika kukuza uzalishaji ndani ya mkoa wa Katavi pamoja na uwekezaji. Tumepata maoni hapa ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba badala ya kufanya mara moja kwa mwaka tuyafanye mara mbili. Naomba tu niseme kwamba tumepokea maoni na ushauri huo, tutakaa tuufanyie kazi tuone namna nzuri ya kufanya. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, jana wakati tukiwa kwenye kikao cha wadau wa kilimo tuliweza pia kupata maoni ya wanakatavi wa sekta ya kilimo kwamba maonyesho haya tukayafanyia eneo la Kabungu ambako tuna eneo la 88 la mkoa wa Katavi. Tumewakubalia pia kwamba tumelipokea na tunaanza utaratibu. Yaani tunapofunga leo maonyesho ya Mwanakatavi, tunaanza maandalizi ya Mwanakatavi inayokuja. Naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kutumiminia fedha na sisi tutazisimamia kikamilifu ziweze kuleta manufaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la wiki ya Mwanakatavi. Tumekuwa na wewe kwa takribani siku 4 kama sio 5, na umeweza kutuongezea chachu na mafanikio makubwa katika siku yetu hii. Tunakushukuru sana na tunakuombea afya njema.
Nadhani wote mnajua mkoa wa Katavi ni mkoa wa wakulima, tena wakulima hasa, sio kidogo. Ni mkoa wa wafugaji, na tunawashukuru sana ndugu zetu wafugaji kutoka kanda ya Ziwa walioamua kuja kuishi na sisi Wametuongezea nguvu kwenye ufugaji na tunapata na tumaziwa. Nimeambiwa na kakiwanda kapo na mambo mengine yote baraka hiyo. Lakini mkoa huu vile vile ni wa wavuvi. Tuna ziwa Tanganyika. Tukienda huku Mpibwe bondeni kule tuna ziwa Rukwa, lakini tuna mito mingi ambayo inatoa mchango mkubwa sana katika masuala ya uvuvi. Kwa hiyo tunao warina asali vile vile wengi. Lakini mabanda yote nimekuta yamejaa ujasiriamali wa kila aina, dawa, urembo wa kila aina. Lakini mkoa wetu vile vile ni mkoa wa madini. Nimepita kwenye banda pale nikaona mengine nilishaanza na kuyasahau, lakini nimekwenda pale nimekuta gerena ipo, nikaona nyingine wanaitaka sijui mic, nimekuta ipo, na nimekuta aina nyingine mbalimbali. Kwa hiyo mkoa wetu kwa lugha nyepesi una fursa nyingi sana, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, sehemu kubwa ya fursa hii zimeongezeka sana sana katika kipindi kifupi hiki cha miaka miwili na kidogo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi sana huyu mama sana. Ninyi wana Katavi, kwa sababu muda mwingi mko hapa, lakini mimi wanaokuja Katavi kila wakinitafuta wanasema mzee, hongera sana, yani Katavi imekuwa imebadilika sana. Sasa haya yote ni matunda ya kazi nzuri chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, na yeye jemedari wetu huyu akiwa ndio mwenyekiti wa chama vile vile kitaifa. Kwa hiyo tunapokutana hivi hatuna budi kwa kweli kumshukuru sana. Taarifa ya mkuu wetu wa mkoa ilikuwa taarifa ya kina sana, lakini kwa yeyote aliyesikiliza, yote yaliyosemwa yamekwenda kugusa maisha ya wanakatavi katika ngazi mbalimbali, na bado kazi inaendelea. Mimi na kipindi karibu mwaka mzima karibu miwili kwa sijakanyaga huko. Juzi nimekuja, kila nikitupa jicho kushoto, nikigeuka upande mwingine, naona Mpanda inamelemeta, imegeuka kweli. Tupendane na tusaidiane katika mambo mbalimbali. Viongozi wetu watatuongoza, lakini tunahitaji sisi wenyewe kutambua kwamba sisi ndio wajenzi na waleta maendeleo katika mkoa wetu. Mimi kwa kweli nawashukuruni sana sana wote wadau ambao mmeshiriki katika fursa hii ambayo tumepewa ya kukutana. Tumekuwa na wiki nzima ambayo mmeita ninyi ni ya Mwanakatavi. Sina budi kuwashukuru sana, mmeitendea haki wiki hiyo. Mlikuja humu kila siku tangu siku mlipoanza. Mnapokuja kuna kujifunza. Kwa hiyo naamini wengi mtatoka na mawazo mbalimbali katika yale ambayo yaliwavutia, na pengine mlitumia muda huo vile vile kubadilishana mawazo wenyewe kwa wenyewe, ni kufundishana. Kwa hiyo maonesho haya kwa upande mwingine ni chuo cha mafunzo ya aina mbalimbali ambapo mtu ukipita hutakosa kutoka na wazo fulani. Basi niwaombe sana, kila mmoja atakapokuwa ameondoka na kurudi huko alikotoka, basi siku ya leo tuikumbuke, tuiweke kichwani, ili tuendelee kujiandaa katika Wiki nyingine ya mwaka utakaofuata, ili Katavi yetu iendelee kuwa bora zaidi kwa muda wote.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.